Kwa hivyo leo natangaza uchaguzi wa rais, makamu wa rais na wajumbe watano watakaochaguliwa na mkutano mkuu. Sasa ratiba ya uchaguzi yenyewe ni kama ifuatavyo. Leo tarehe 3 tunatangaza uchaguzi na tutabandika kwenye mbao za matangazo. Kanuni husika ni 10.1 na 7 ya kanuni za uchaguzi wa wanachama wa TFF. Mchakato huu wa kubandika na kutangaza kwenye mbao utachukua siku mbili, kutoka leo tarehe 3 mpaka tarehe 4, leo na kesho. Activity namba 2 kutoka tarehe 5 mpaka 9 mwezi wa 6 mwaka 2022 samani, itakuwa ni zoezi la kuchukua fomu kwa mujibu wa kanuni 10.8. Kuchukua fomu ni zoezi la siku 5. Activity namba 3 tarehe 10 mpaka 11 tutakuwa na kikao cha mchujo wa awali cha wagombea na kuandika barua za kuwajulisha juu ya mchujo huo. Wahusika ni sisi kamati ya uchaguzi kwa mujibu wa kanuni 11.1, na hilo zoezi litakuwa kwa siku 2. Shughuli ya 4 tarehe 12 mwezi wa 6 tutachapisha orodha ya wagombea waliopita kwenye mchujo wa awali kwenye mbao za matangazo kwa mujibu wa kanuni 11.2, zoezi la siku moja.